Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Rafiki namba moja ya burudani na michezo. Karibu sana popote ulipo duniani. Naitwa Clinton Epmaki Bodensa nikiwa na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe uweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Mimi ni matumaini yangu nafikiri kwamba jana uliweza kuenjoy, ilikuwa ni happy birthday ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Aliweza kukumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Na imani kwamba umesherekea kwa shangwe na furaha. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana ajenda la Mtita Unisex Saloon, lakini pia nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Clean Chef, lakini pia TOK General Supply ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali kwa bei ya jumla na rejareja. Lakini pia hapa tupo na exclusive interview na shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Akili. Tutakwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi kuhusiana na michezo hususan soka, vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Naona umependeza kweli kweli ndugu yangu.
Yeah.
Mambo sio mabaya.
Mambo yako mazuri kwa sababu Mungu anazidi kutubariki kila siku. Ndio maana kidogo tunawakawaka.
Hatari mzee wangu.
Noma sana.
Upako vipi upako?
Upako siku zote unapokuwa kwenye upako siku zote unaonekana na maeneo haya. Sehemu hii ikijikunja unajua kabisa huyu mtu hana uhuru. Kwa hiyo akiwa na uhuru anakuwa na nuru. Na mimi nina nuru, niko huru.
Baba anasemaje baba?
Baba bwana, baba yuko fiti na kama alivyoahidi muda wowote, anytime Joe Devi is coming. Yeah.
Sawa sawa, tuzungumzie leo ni klabu ya Simba wanafanya uchaguzi na tumeona baadhi ya wagombea wakiwa wakijinadi sera zao. Moja ya sera zao katika viongozi wote ambao wamezungumza pale ni kuhakikisha kuweza kuwafunga ninyi watani wao. Hii ikoje hii?
Hivi Simba wana uchaguzi eh?
Wana uchaguzi leo wanajifanya ujui. Hauna taarifa.
No, mimi nilikuwa sijui mzee.
Ndio hivyo wana uchaguzi.
Mara nyingi mimi huwa sifuatilii mambo ya Simba. Niko busy. Kuna vitu muhimu sana vya kufuatilia, lakini sifuatilii mambo ya Simba kwa sababu hayanihusu na hayana umuhimu wote kwangu na hayawezi kunisaidia chochote kwenye maisha yangu kabisa.
Bwana we.
That why siyafuatilii.
Mtani wako haumfuatilii mtani wako?
Sifuatilii kabisa. Sifuatilii.
Ndio hivyo sasa, baadhi ya wagombea wao hususani wote wanasema wao ahadi kwa wanachama kwamba watahakikisha kuweza kuwafunga Dar es Salaam Young Africans.
Labda kiongozi yeyote wa Simba ambaye atanadi sera ya kuifunga Yanga asubiri Yanga ipate migogoro. Akisha subiri Yanga ikipata migogoro, akiinadi sera yake atafanikiwa. Lakini endapo Yanga wachezaji wanapata mshahara kwa wakati, wanapata bonasi kwa wakati, wanapata pesa kwa wakati, wanalala sehemu nzuri, wanasafiri na ndege kila mahali wanapokwenda, yani mambo yamenyooka namna hii, ni ngumu sana Simba kuifunga Yanga. Kwa hiyo kiongozi yeyote ambaye anahisi anaweza kuifunga Yanga kwa wakati huu ambao tuna rais kijana, tuna tajiri JSM, tuna wadhamini wengine ambao wanasajili wachezaji wenye viwango, wachezaji wakubwa wenye sifa na hadhi ya kuichezea Yanga, ni ngumu. Wakati Yanga tuna hali ngumu kidogo, lakini nakumbuka tulikuwa na usajili ambao kuna wachezaji ambao tulikuwa nao, nakumbuka Simba hawakuwahi kutufunga wakati mambo si mazuri. Mpaka hivi sasa tangu mambo yamekaa yamenyooka namna hii, tuna mechi 6 ambazo tumecheza na Simba. Ndani ya mechi 6 tumewafunga mara 3 na wao wametufunga mara 3, lakini kutufunga kwao ni suluhu. Umeelewa? Yaani wanapopata draw Wanashangilia, wanachinja ng'ombe, kuku, mbuzi, wanalala baa, wanakesha, ndo ushindi wao. Labda niwasaidie kama kuna wagombea waseme kwamba kuanzia hivi sasa na kwenda kupambana, Yanga tufunge tena angalau suluhu. Hapo nakubaliana naye. Lakini kupanga mipango, kuombea kura kwa kuifunga Yanga, hicho kitu hakipo na hakitatokea kabisa kabisa.
Bwana we.
Yeah. Wasubiri labda ile Yanga ambayo kuna makando makando, kuna wachezaji ambao unajua Simba siku zote waga wana target. Sitawataja majina, lakini nafahamu wachezaji wengi ambao walikuwa wanapewa pesa na baadhi ya viongozi ambao sio wazalendo walikuwa wanapewa pesa, wanakuja wanaifungisha Yanga, wanauza mechi, mambo yanaenda. Lakini kwa sasa hivi tuna matajiri, kwanza tuna rais kijana ambaye damu inachemka, ana upeo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria, lakini pia huyo huyo rais wetu ni scout, ndo anatuletea wachezaji ambao wanastahili kuichezea Yanga. Na baada ya hapo, siku za nyuma alienda taratibu katika kuondoa wachezaji ambao hawatufai na wale na hata baadhi ya watu ambao kidogo tulikuwa tunawahofia kuwa kuna namna fulani ya. Kwa sasa hivi mambo yamenyooka, Simba sahauni kuifunga Yanga.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Aziziali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.